Hiyo design. Nas Media KE, eh?
Lakini mi kitu nimeiviwa sana ni wiring.
Hello, hello, hello. What's up, guys? This is Nas Media KE, of course, and today mazee tuko ile inaitwa Chuka mazee. Ni mbaya mazee. Leo tumefika ile inaitwa Chuka kwa mzee mzima anaitwa Papa Customs Garage, eh? Papa Customs mazee. Karibu na kwa wakina Mbae. Huku ni Chuka, Tharaka Nithi County mazee. Tumefika huku kama Nas Media, of course, because of the culture. Mazee, shughuli endelee mazee kutambaa, tunaenda kuwekelea kila mtu in the limelight, designers upcoming, kila mtu mazee, na pia hii shughuli ya culture mazee economically inasaidia vijana wengi mazee. Hapa tumeshaambiwa kuna welder, kuna msee wa mataa, kuna msee wa kupiga rangi na kuna msee wa kuweka stickers pia in the same building mazee. So this is Chuka finest. Tumeona Mamba finest hapa Mamba Elcroco wa area inaitwa Tharaka Nithi, na ni mbaya sana jo. So tunaendelea kufurahia mazee, unlocking the potential of the culture. Culture inaendelea mazee, kulea wasee, kulea familia, kumake sure mazee wasee wanaendelea kukua vizuri. So what you are preaching about is safety mazee. Pia wasee kama mnapigiwa shughuli na mambo inakuwa vizuri mazee, pia wasee waendelee kukua safe mazee. Hata pia hapo tukiambianga bada manaveni mazee, pole jo mazee kidogo, shughuli kidogo juzi mazee, mambo alipatikana pale kwa barabara and it is because of the safety gears zenye alikuwa amewekelea pale mazee, hakuumia sana jo mazee. So pia wasi wengine pia waweze kuembrace that culture ya kukua wase wako safe kwa barabara, na pia wase wasipige mabwembwe mingi pia sana kwa barabara. Hii kitu pia ni real. Unaona vile wase pia kidogo kidogo wanagonga pale mazee, mambo inakuwa mbaya jo. So anyway, tuko hapa area inaitwa Chuka mazee, na tutakuendelea kuongea na wasee wengi hapo mazee, watuambie vile shughuli iko, na ni mbaya mazee, ni mbaya jo. Wase waendelee kufollow pale at Nas Media KE on TikTok, on YouTube na pia page ya Facebook mazee, pale iko live mazee. Wase waende pale waangalie Nas Media KE. So unatupata in all platforms, all social platforms na pia pale Instagram mazee. Mambo ni mbaya jo, mambo ni mwaki, na tutaendelea kuongea hapo na madesigner watuambie mambo iko aje mazee. Follow Nas Media KE. Peace mazee. Ah, ni aje bro?
Mimi niko fiti.
Aha. Hii ni area gani mzee?
Hapa ni Chuka.
Ehe.
Yeah.
Kabisa.
013 Finest.
013 Finest.
Bana.
Moto kama pasi.
Bana.
Aha, hapa naona shughuli hapa ni kwa nani? Hapa ni kwa nani?
Hapa kama kawa kama da ni Papa Customs Garage.
Ehe. Ehe.
Hapa shughuli tunapiga tu shughuli moja safi.
Ehe.
Kujituma muhimu.
Ah, kweli.
Yeah.
So Papa Customs imeanza lini?
Ijakuwa ilianza last year kitu mwezi wa 8, lakini bado tuna pull up.
Ehe. Ehe. General naweza sema art vile ndio ujoin art.
Yeah.
Art ni kitu yenye umejipata ama ni vile uliona ni biashara inakula ama ni kitu yenye umekuwa nayo from the word go?
From the one go, ni kitu ya kwanza nilikuwa na bike. Penye nilishika bike nikajoin Nduthiculture polepole hivyo, shughuli zikaanza kukuja kukuja polepole, nikaona naweza ekelea shughuli yangu.
Ehe.
Juu bado ukiangalia mavijana kwa saa hii, wale mavijana wengi wako kwa bike. Ukiangalia mimi nikapiga hesabu yangu nikaona kama huku mavijana walikuwa wateseka sana, ulikuwa unapata walikuwa wanaingia mtaa.
Ehe.
Mtu akidai shughuli ya rangi either mtaa, akidai shughuli ya kinyambi mtaa, akidai shughuli ya yani shughuli yote ya senke ya custom, ulikuwa unapata walikuwa wanaingia mtaa.
Ni mtaa.
So ni mimi nikaona ni best nikikuja huku juu area bado ni huku, bado huku ni home.
Ehe. Ehe. Kabisa jo.
Bana.
So maybe from hapo kitambo, maybe sijui kama ulikuwa msee mwenye ako kwa art ama ni vile tu hii ni biashara tu.
Mi kutoka kitambo ni ile tu ni kitu tu imekuja nikuwa tu mkubwa. Mi hata kitambo sikuwa napenda bike.
Ehe.
Kitambo sikuwa napenda bike, lakini venye tu nilianza tu polepole, nikaona za mamori venye ziko, pia mi nikashika yangu hivyo hivyo tu ikaenda hivyo hadi ikajipa.
Ehe. Eh. Eh. So from the word go pia ulikuwa na hiyo story ya like usanii like kuchora ni vitu kaa hizo.
Yeah.
Sasa vile sasa uliona an opportunity ya kupiga shughuli kama sasa uingie na story ya bike.
Nikaamua acha Kwa shughuli, niingie kwa industry.
Kabisa jo. Shughuli imekuwaje so far?
Shughuli haijakuwa mbaya. Bado watu wanafika bei bado.
Wanafika bei.
Unapata bado shughuli iko.
Bado shughuli. Very nice. Mafans wako unaweza waambia nini?
Mi ile tu kenye tu naweza waambia big up sana kwa mafans wote wangu na bado pia wa Nas Media bado. Na wa big up sana na tu hii shughuli tu ni kusaidiana.
Yeah.
Unaniinua na mimi pia nakuinua.
Kabisa jo. And so far so good.
Bana.
I think pia nimeona ma bikes kadhaa zenye ni za Chuka zenye pia zimetembea tembea kidogo. So I don't know maybe which is one of your bikes zenye unaweza sema bike kama fulani fulani hivi. Bikes unajua pia wasee siku hizi wasee wengi wako TikTok, wako online, so wasee wanajua ma bikes. So maybe one of the bikes yenye maybe ushaiunda, maybe tutaireview maybe baadaye, unaweza sema ni gani?
Ile kitu ya kwanza kuna bike inaitwa Shark.
Shark.
Hiyo Shark yenyewe ni yangu. Hiyo ndo sasa ile bike nilikuwa nimeiekelea shughuli vizuri. Na sasa hiyo ingine bado kuna bado Asco.
Asko.
Zile ziko pale bado mimi nimepiga shughuli bado.
So hizo zenye unasemea ziko area ama ni maybe tunazicheki ama
Kuna zenye bado ziko, kuna zenye ziko area na kuna zingine bado ziko huko tu mtaani bado hazijaingia ingia.
Kabisa. Customer reach yako ni Chuka within peke yake ama pia mafans wako kuna wasee wengine maybe wako mpaka Meru ama nini, ama kuna wasee wengine maybe wanakuja kutoka mbali ama tu ni within Chuka?
Bado wanakuja kutoka Meru, bado Embu.
Yeah.
Lakini bado Macha. Bado Macha, mimi ni wa Macha wananitambua.
Wanakutambua. So kuna wasee pia wanatoka all the way from Macha kuja kupiga shughuli yako.
Bado kuna wasee, bado kuna wasee wa Macha bado.
Wanakamingi area. Ah, very nice. So and maybe on your social platforms, maybe unaweza wale wasee maybe hawezi maybe kukuja tu hapa kwa shop maybe ndio for the review of kazi ya nduthiculture. Sijui kama uko na social media platforms maybe zenye maybe unaweka kazi.
Kwa sasa sikuangi sana lakini TikTok kuna wakiingia pale TikTok kuna Papa Customs Garage.
Papa Customs Garage.
Bado pia wakiingia FB kuna Papa Customs Garage. Hizo pekee ndo ni kuanga hizo social media mbili pekee.
Ah.
Bado sijaingia ingia huko kwingine.
Hujaingia ingia huko kwingine. But TikTok siku hizi unajua inauza sana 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 sana.
TikTok Papa Customs Garage.
Papa Customs Garage. Ah, very nice. Na maybe wale wasee pia maybe wanaweza taka maybe kukupata maybe through phone. Maybe unaweza wadunga pia namba ya simu maybe.
Namba ni 01 130 922 56.
Yeah. Kabisa juu.
01 130 922 56.
Yeah. Kabisa.
Yeah, Papa Customs.
Kabisa.
Yeah.
Mafans wako wale wasee wenye wanakutrust, wasee wenye maybe umeshapigia shughuli, unaweza waambia aje?
Mimi naweza big up sana, naweza ambia shukrani sana.
Yeah.
Na wazidi tu kukam.
Waendelee tu.
Waendelee tu kuleta shughuli.
Yeah.
Yeah.
Mafans wa Nas Media nao unawaambia aje?
Kama fans wa Nas Media nawaambia Nas Media to the world. Big up sana kwa Nas Media. Na tusapotiane. Support muhimu. Hawezi grow peke yako.
Yeah.
Lazima ukuwe na mamorio, msaidiane. Yeah.
Kabisa kabisa. One last word yako msee mwenye maybe anaweza kuwa maybe ameshakuona TikTok ama amekuona place ingine ama amesikia bike imeundwa na wewe na maybe bado ako na ile doubt ya maybe peleka bike yangu huko itatoka vile inafaa. Hebu ongelesha huyo customer mwenyewe, maybe ndio ana kwa hapo ndio anafikiria fikiria vile maybe kama alete huku ama atafute designer mwingine.
Namwambia kama unadai shughuli, alete shughuli, tutapiga tu our best. Lazima tumhakikishie shughuli yake lazima ikuwe fiti. Hatuwezi taka kupiga kitu mbaya.
Kabisa jo.
Lazima tufanye shughuli safi.
Kabisa jo.
Yeah.
One final question sasa kabisa.
Yeah.
Ni nini na kudistinguish na madesigner wengine? Unajua madesigner siku hizi madesigner wamekuwa wengi pia na bikes saa zingine unapata maybe bikes karibu zile mingi zinafanana.
Yeah.
Nini unaweza sema sasa vile ulishaamua kuwa designer? Nini inaweza kudistinguish na madesigner wengine?
Na wengine kitu ya kwanza kuna wengine wa kitambo. Hao wa kitambo bado unapatangaza zingine wa kitambo, unapatanga wa kitambo bado ndio wanasema wale wengi wanaaminingi wa kitambo.
Yeah.
Lakini bado kuna wengine wanakuja bado.
Yeah.
Yeah, kama sisi.
So ndio nakuuliza ni nini inaweza sasa fanya mtu maybe hata amue hata choose maybe huo designer wa kitambo, maybe na amue sasa kufollow wewe pia.
Mi shughuli yangu, kitu ya kwanza ukiniambia si rangi peke yake, hata ku custom ka bike, ukiniambia tu ka bike simple tunatengeneza, ukidai ka bike personal tunatengeneza, ukidai inuke juu inakunywa maji, yote shughuli best haitaikusumbua.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kabisa kabisa. Halo halo, ni aje mzee?
Halo, halo, fiti fiti.
Uko vizuri?
Tuko bie.
Shughuli iko aje mzee?
Shughuli iko fiti.
Ehe. Hapa tuko area gani?
Hapa tuko Chuka.
Ehe. Area inaitwa aje?
Hapa inaitwa Papa Customs Garage.
Ehe.
Yeah.
Kabisa jo. Wewe ndio designer uno.
No designer.
Ama wewe ndio designer wa hii mtaa?
No designer wa hii mtaa.
Ama mnasaidiana na designer? Wewe ndio papa ama papa ndiye ameongea?
Yeah.
Kabisa jo. Aha. Shughuli imekuwaje?
Shughuli iko fiti.
Ehe.
Pato kujituma.
Ehe. Kabisa jo. Ni bike gani maybe yenye unaweza sema maybe so far so like unajua kata ina develop at a very high rate na nimefurahia vile mpaka huku Chuka maybe kuna duka hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maybe ni bike gani unaweza sema maybe moja umepiga ama hii ilikuwa imetoa yenye wewe unaiaminia?
Bike naaminia. Bike zote tunaaminia lakini ile bike best.
Eh.
Nasema ni gani?
Sasa usiseme ukiwa wewe, ni gani unaonanga mafans wameaminia sana?
Tunaona mafans wameaminia ni ile pale.
Eh.
Hiyo shark, hiyo shark.
Inaitwaje? Shark.
Yeah.
Ah, very nice. So na so far nikuulize, hii ni kitu yenye umechukulia juu ama ni ile ni kitu ulikuwa nayo tangu?
Yeah. Hii ni kitu, hii si kitu kuchukulia.
Ni kitu umekuwa nayo tangu before.
Hii ni kitu nimekuwa nayo tangu before.
Ulijuaje wewe ni msanii wa kuchora?
Mimi nayo kutoka kitambo hata nikiwa shule. Bado nilikuwa nafanya mambo na art nini. Yeah.
Hiyo design.
Yeah.
So far shughuli iko aje? Unaweza sema shughuli iko aje?
Huku shughuli iko fiti.
Mambo iko vipi?
Shughuli inaendelea fiti.
Na maybe in terms of maybe pricing, sijui kama mnapata any challenge na wale wasee wako tao, maybe prices zenu na zenye ziko tao, are they almost the same ama hapo mnafanyanga aje?
Yeah. Pale tunaelewana. Pale wasee wanakuja wakiwa wamejipanga.
Wanafika bei.
Majamaa kuwa wanafika bei.
Si ati ni mchezo.
Si mchezo hadi ukiangalia hizi mabike zote ziko hapa. Naona kuna bike chache pale, pale majamaa wamefika bei.
Wanafika bei.
Yeah.
So maybe kwa wale wasee maybe wenye wanakuaminia na maybe pia unaweza wapea namba yako ya simu, watu wanaweza kufuata wapi ama bado watu wafuate hapo kwa Papa Customs?
Yeah. Yeah.
Watu wafuate hapo.
Yeah.
Lakini unaweza wadunga pia namba yako.
Naweza dunga namba yangu bado. Yeah.
Namba yako ni gani?
0112 284 550. Yeah, 0112 284 550.
Unataka kuambia aje mafans wako?
Yeah, mimi mafans wangu nawaambia hapo tu angalia tu pale hivyo mwingie tu hivi mnifollow nini.
Mambo iko vipi?
Mambo tu iko fiti. Bado
Na mafans wa Nas Media unawaambiaje? Nas Media, mafans wa Nas Media unawaambiaje?
Nas Media. Asante Jo, asante Jo kufika tu area yetu.
Kabisa. So one word for our fans, mafans wetu unawaambia?
Yeah. Basi nawaambia aje. Ase wajitume.
Watu wajitume.
Leo mwana tu kameivana, leo kuna tu kameumana tu, kesho lazima kataivana. Usi give up, wewe tu kitu tuko nayo, wewe shikilia tu.
Na nimesikia kuna event huku bana, kuna kijana ametrend sana anaitwa Kwa Mbae.
Kwa mbae.
Nyinyi mnafika kari kwa ya huku ama fika lini?
Lazima tufike, lazima tuwakilishe. Tafika
Hii Sunday ama ni ingine?
ni ile next Sunday.
Next Sunday.
Bado tunaweza fika zote.
Naweza fika zote.
Tunaweza fika zote bado. Yeah.
Wazi wazi mzae.
Safi.
Ah, poa sana babu, niko fiti. Niko fiti kabisa.
Siku mingi jo.
Ah, siku mingi sana hatujapatana kwa hizo manjia. Lakini nimekuwa tu area.
Tumekaa mjo hii area. Hebu ambie huku location ni wapi?
Location hapa ni Chuka. Nakuanga karibu na Huduma Center. Huduma Center iko na hapa juu. Niko opposite tu kwa hiyo junction.
Shughuli ni gani hapo wanapigiwa?
Shughuli hapa wananijua, nafanyanga shughuli zote kuanzia kwa customs, kutengeneza engine, wiring, repair hata puncture ukikuja bado nitakutengenezea.
So huku wanakujua aje?
Huku wananijua kama Junior Customs.
Junior Custom.
Wananitanga Junior.
Pia lini?
Hii shughuli nimepiga miaka kadhaa kutoka 2016 na huko.
Ndo nilianza hii shughuli ya kuundaunda hapa.
Basi experience basi nayo uko nayo.
Experience iko juu nilianzia hata mzaeni ati ametoka. Tulianzia na yeye hapa, yeye ndio amenifunza kila kitu najua.
Mzae wako.
Bado nilikuwa shule nilikuwa nakaa hapa, nikaivisha hivyo hadi saa hii.
Hadi saa hii. Na nini ilikumotivate kuingia kwa hii shughuli?
Hii shughuli tuseme ni kutoka nilikuwa mdogo nilikuwa napenda, nilikuwa mtu wa mabikes na nini, hata nikinunuliwa toy natoanisha, natengeneza hivyo hivyo. Alafu
Ukaamua shughuli tu ni hiyo hiyo.
time tuko holiday nakuja hapa nashikashika vitu hivi 1 2 3 ikaingia kwa mkono.
Unajua kwa nini nakuuliza hivyo? Ni juu wasee wengi shughuli yenye wazae wao wanafanyanga watakangi kufanya.
Si wengi hata huku wanashtukanga juu nilianza kitambo mpaka walikuwa wale wengi ukawauliza, by the way, wanaweza fikiria sikumaliza shule. Nilimaliza, ni vile mara mingi walikuwa wananiona hapa mpaka wanashindwa huyu anaendanga shule lini, lakini nilimaliza.
Ulimaliza.
Sasa ndo nikakuja hapa tukaange hapa tupigange shughuli.
Shughuli imekuwaje so far?
Shughuli mimi nasema so far so good. Vile tunaendelea ndio kazi ya saa hii huwezi compare na vile kulikuwa kitambo. Sasa hii hata vijana wamepata pata mabike, kazi iko sawa, wanaziundaunda. Na hivyo ndio tunapata kazi.
Kabisa jo. Unaweza sema ni bike gani moja maybe yenye umepiga shughuli yenye inajulikana for now?
For now ziko kadhaa, lakini ile niliona ilitembea sana ni The Star.
The Star.
Hiyo bike ni ya Runyenjes, lakini niliona uli interview hao majamaa wakakwambia ilitoka kwa Mose, lakini iliundiwa hapa hapa tu.
Kila kitu.
Kutoka Junior Custom. Kitu ilitoka kwa Mose ni exhaust peke yake.
Yes. Lakini hizo vitu vingine rangi nayo
Rangi hiyo ilikuwa ya Weida.
hiyo ilipigwa na Wade.
Mimi sifanyangi rangi, ni hizo shughuli zingine zote. Mataa, engine nini, hizo zote nafanyanga apart from rangi.
Na wewe ndio ulipiga hiyo shughuli. So that is one of the bikes zenye zimetembea ziko kwa limelight.
Hiyo shughuli ni mimi niliwapigia. Hiyo ndio imetembea tembea. Na pia kuna hii ingine ya Spice pia yenyewe ilifanyiwa tu hapa hapa.
Ya Spice.
Na mimi ndio fundi wake by the way.
Na wewe ndio bado ndio fundi wake. Hiyo ni mzuri. So naweza sema economically wise, like unajua kila msee akipatanga career, tuseme yani kama job yenye msee hufanya full time inakuanga sasa ni biashara na pia sasa unajijenga kimaisha. Wewe unaweza sema like vile umekuwa ukipiga hii shughuli so far mambo iko aje?
So far mi naona kila kitu iko sawa. Juu na manage kila kitu, hata nilipiga piga shughuli nikasema niko na bike yangu pale na nilibuy kuwa mbichi. Siwezi sema ati kazi ni mbaya.
Kazi ni
Ni vile tu unajua tu kazi zote kuna kuanga na siku iko fiti, siku haiko sawa, lakini all in all tunashukuru tu siku zote. Nasemanga it's not a bad day. It's just a bad day, not a bad life.
not a bad life.
Ikiumana leo, kesho itakuwa sawa.
Kesho mambo itakuwa vizuri. So mafans wako unaweza waambia aje wase wenye unaundianga bike?
Mi wase wangu mi nayo nawashukuru kwa support juu hao wase kwanza wase wa huku nao kuna wenye kuna ule customer najua huyu hawezi niangusha. Hata huyu by the way, hata Mose hapa ni customer wangu na mimi ndo namuundianga bike. Wanasemanga kama si Junior Customs reverse.
Wacha ikae.
Si mwingine juu mtu kama huyu vile tuna zote juu mtu kama huyu hata akanipigia saa ngapi ameniambia amekuwa mahali, siwezi kataa kumkwamua juu hiyo ni customer wangu na siwezi taka kuwe kwa ngori. Akinipigia anytime ni kwa kejani, mimi na pull up na muokolea mahali inahitajika.
Kwenye yako. Very nice. So maybe wasee wako pia wanaweza kupata wapi social handles vitu kaa hizo?
Social handle TikTok, Instagram najitanga Junior 553. Ukiingia hapo mtanipata TikTok na Instagram.
TikTok na Instagram. Kabisa kabisa. Jo. One last word for wasee wana follow pia na Media, unaweza waambia aje?
Mi naambia watu wa Nas Media muzidi kufollow na musubscribe na mulike video zote. TikTok, YouTube, kila mahali Nas Media.
Facebook pia tumefungua page juzi.
Na pia Facebook kuna page. Muingie hapo mufollow.
Kabisa kabisa jo. Asante sana mazee Junior.
Alafu wakitaka kunipata mimi namba yangu ni 0707 040 122.
Kabisa.
Ukiwa na issue yoyote we nipigie. Pia nafanyanga outdoor services, ukiniambia uko place fulani nitakuja tupige shughuli. Si lazima ati ukuje hapa. Natembeanga kila mahali. Place yoyote unaniambia nitakuwa hapo.
Kabisa kabisa. Asante mazee.
Sawa, shukran man.
Na msipotee sana bana, hizi area hamjaonekana hivi karibuni, lakini nashukuru umetembea jo, umetutambua pia sisi. Nashukuru. Haya.
Asante.
Haya, fiti fiti.
Tonga uko aje?
Ah, niko fiti na Media KE. Ehe.
Mambo iko aje mzee?
Mambo iko fiti. Tuko hapa kwa Junior Custom. Bei ganya zote huwa zinakaa hapa zinatengenezwa. Yeye ni fundi mpoa sana by the way, Chuka nzima. Hakuna fundi mwingine anafikia Junior. Eh.
So huku mnasema kama si ya Junior?
Kama si Junior, afadhali nikatae kuenda garage. Eh.
Kabisa jo.
Wagwan.
Halo, halo.
Ehe. Tuko na nani hapa?
Tuko na Mamba wa Chuka hapa na tuko kwa Papa Custom.
Ehe. Ehe.
Hapa ndo tunaundiwa manganya zetu.
Ehe.
Anapiga shughuli safi safi hapa.
Ehe.
Tokeni kila mahali, kujeni hapa Chuka, tutawapanga vizuri.
Ehe. Mtawapanga. Nimeona bike zimeoga mbaya sana. Ehe. Papa ndio anaogesha hizo bike hiyo design.
Bike ziko safi hapa, kazi tunachapa vizuri.
Ehe.
Mambo iko safi.
Mambo iko safi kabisa.
Iko safi kabisa.
Safi jo. Wazi wazi jo. Watu wa kufollow wapi?
Wazi wazi. Pale TikTok utanipata na Mambo wa Chuka, Facebook hivyo Mambo wa Chuka.
Elcroco wa Chuka 013 na ni mbaya.
Wa Chuka 013 ni mbaya. Ni mbaya.
Ni pole sana.
Alafu kesho tupatane kwa Mbae, tukaone kwa kina Mwenda hapo katikati mahali hakuna gate.
Kwa mbae. Na ni mbaya.
Ni mbaya.
Kabisa kabisa jo. Wazi jo.
Wazi wazi.
Very nice. Hello hello bro.
Aro.
Ni aje mazee?
Ah, fiti fiti.
Shughuli iko aje mzee?
Hai, hapa shughuli hapa Chuka, shughuli ni kung'ang'ana tu.
Shughuli ni kung'ang'ana.
Eh, bana.
Ehe.
Eh.
Mazee umekuaje lakini?
Ah, mimi niko fiti.
Ehe.
Eh.
Kabisa jo. Mazee leo tumefika area mazee tuone shughuli mnapiga. Naona shughuli ni safi huku kila wakati jo.
Ah, huku Chuka shughuli kuwa safi. Kitaka kutupata tupate hapa kwa Papa Customs.
Ehe.
Ukishuka nje ya Chuka Boys utatupata pale.
Ehe.
Eh, na shughuli itasonga.
Na sasa naona hapa sticker hub ya huku Chuka inaitwa aje?
Eh, hapa hivi kuna sticker hub. Hii ni ya Kevo na ndo ule pale. Eh, Kevo ni anashughulikia huku mastika.
Ehe.
Eh.
Unaweza sema culture sasa hii culture iko aje? Culture ime evolve ama mambo iko aje?
Ah, culture ina involve. Hey, majamaa huko wamejituma kupimp masinki. Eh.
Mbaya sana.
Watu wana pimp masinki. Ah, sinki ziko eh.
Vile inafaa. Kabisa, sio kufollow wapi?
Sa watu wanifollow pale TikTok, Instagram na pale FB.
Ehe.
Utaniita Timothy.
Timothy.
Eh.
Kabisa, jo naambia mafans wa Nas Media aje.
Nawaambia tu mafans waendelee kufollow na Nas Media inatupea tu hopes to pimp masinki.
Kabisa.
Eh.
Wazi wazi wazi.
Fiti.
Asante asante.
Sawa sawa.
Thanks man. Ni aje bro?
Niko fiti, niko fiti sana.
Uko vizuri?
Niko bie kabisa.
Aha, wanakuita nani?
Huko wananitaka Kevo ama Karis, Karis wa Chuka, wa Element, Karis wa Spare ama Ras.
Ehe. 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 Ehe.
Kwa time nilikuwa na Ras, lakini sasa hii ni Kevo wa sticker.
Ehe. Kabisa kabisa.
Aha.
Unawapigianga shughuli gani bro?
Huku sana sana ni branding, lakini bado kuna spare parts vile unacheki.
Ehe.
Tulianza na spare parts, after some time hiyo demand ya sticker ikakuja, kwa mtu mmoja wawili wanaulizia.
Ehe.
Lakini saa hii hiyo sticker saa hii imeshika sana, hata hiyo ndio tunajulikana sana kuliko hata mambo ya spare parts. Although spare parts zote ziko, lakini sticker ndio tumeshikilia sana.
Stika ndio inaenda sana.
Eh, sticker ndio inaenda sana.
Juu kila mahali penye nimeenda nasikia tu kwa Kevo ndio watu wanawekewa sticker.
Ai, kwa hivyo huku tulianza kitambo, tulianza huku kitu 2024.
2024.
Eh, tulianza kwanza, tulianza 2023 ikiwa spares, 2024 ikafika tukaanza story ya stickers kidogo kidogo kusource kutoka Kanairo.
So mko na miaka kadhaa.
Ai, tuko na miaka. Nadhani tulikuwa kwanza Chuka kufocus on bikes. Like kulikuwa na wengine lakini hakuna mwenye alikuwa amefocus on bikes pekee.
On bikes.
Sababu hapa hadi saa hii siundi majezi, si deal na mostly magari hata bado ni kidogo kidogo, lakini bikes ndio my main focus.
Bike your main.
Eh, so mnaona watu wa bikes wanaendaka kwingine, wanawekwa parking wakingojea sijui t-shirt, wakingojea magari, lakini hapa hakuna hiyo. Kikuja hapa ni either bike ingine iko mbele yako ama ni wewe.
Ama ni wewe.
Ehe.
Ah, very nice. Nimependa hiyo mazee. Yani ni culture, yani ni bike culture only.
Eh, hapa ni Nduthi culture Matwana. Hata kitu moja yenye ilifanya nijulikane sana ni hizo. Kwanza Ngumi Mbwex yote Ngumi Mbwex ilikuwa imeshika hiyo 2024. Hapo nakwambia hapo hiyo ndio ilikuwa nili design kitu kingine kali na ikabamba wasee na ikatrend na wasee akakuja akajulia sana sababu ya hiyo.
Wakakusukuma kabisa.
Aha.
Otherwise unaweza sema biashara iko aje Kevo?
Biashara iko fiti though biashara Kama kila biashara iko na highs and lows, lakini mimi sijaiona kama kuna ngori kazi ya stickers.
Yes.
Naonaga hii kazi mimi ninauza si stickers.
Yes.
What I sell is customization.
Yes.
I make sure when you come you get something that is personal to you.
Yes.
Hadi mtu akitaka nimwandike kitu kwa bike namwambiaga nipe kitu yenye wewe unataka, si kenye mimi nataka.
Kenye customization.
Customization. I'm selling you what is in your heart.
Yes.
Ukitaka ukikuja utake unataka bike yako iandikwe maybe tuseme tu itwe darling, maybe kwako hiyo ni kitu ya maana kwako, hiyo ndio nakuandikia.
Yeah. Yeah.
Ukitaka itwe firstborn nakuandikia.
Yeah.
Anything you want, that is what I do for you. I give you what is yours.
Kabisa kabisa jo. Na so far hapa Chuka unaweza sema nduthi culture, like the culture is growing ama bado iko dormant ama how is it, unaweza describe aje?
Nduthi culture naweza sema for the past kumeishi kuwa na demand.
Yeah.
What I realized, hata mimi nilianza sika and realize kuliishi kuwa na demand, ndio wenye hakuwa na mtu place yenye unaweza enda kupata hizo services ili waweze kupimp.
Yeah. Yes. Yes.
Walikuwa kwenda Embu, wanaenda Meru, wanaenda Nkubu.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi wenye tuko na hata bado mtu kama Papa amekuja, which pia amefanya tu vitu zingine crazy kama kupiga rangi, anafanya vitu noma noma sana.
Yeah.
And hata nili appreciate sana the fact that tulikuwa joined with somebody else who sisi pamoja tuna focus on the same thing.
Yes. Yeah.
He's a great guy, big up to him kama utamficha.
Yeah.
Lakini I'd say watu wa Chuka wamejituma sana.
Wamejituma. So there is that growth.
Especially in the past 2 years.
Yes.
Ai, kuna stage zingine unaenda unaona hizo bike zimekuwa transformed fully.
Yeah.
Wase wanazipiga marangi fiti, wanakuja hapa na wabrandia and lighting wanafanya.
Yes. Na pia lighting wanaweka.
Sasa hii mambo imekuwa fiti sana.
Mambo imekuwa vizuri. So unaweza ambia aje mafans wako wote wenye wanajua Kevo, wenye wanakujanga hapa, wenye wanawekeangwa sticker, unaweza waambia aje?
Kwanza naweza niko na mafani wengi sana all the way kutoka Chogoria, wengine wanatokaga side ya Kathwana, wengine wanatoka, kuna kadhaa wanatokaga Embu.
Yeah. Yes. Yeah.
And watu wote big up na wajali na nawatambua sana. Kama si kwa nyinyi wasi hata singekuwa hapa.
Yes, yes.
You guys, you are so important to me and you are so valuable to me.
Yeah.
Zaidi hapo pia naweza taka kumention kuna mtu mmoja mwenye yuko hapa mwenye normally anakuaga, that is my wife, anaitwa Christine.
Yes. Yes.
Leo hujampata sababu saa tu anakuaga ni siku yake, lakini normally akikuja yeye ndiye huwa na handle, anauzia zile stickers hazihitaji a lot of work, lakini generally she's there, yeye ndiye anakuwa amenishikilia hapa, ananisaidia kufanya 1 2 1 2 ama kusource hizi vitu.
Yeah. Yes. Yeah.
Big up to her and to all my fans.
Yeah.
Mko kwa roho yangu mazee, tuko pamoja.
Yeah. Mazee, mazee, asante jo.
Aha.
So na pia mafans wa Nas Media pia unaweza waambia aje? I think you know Nas Media.
Nas Media naijua sana. I remember hata tulikuwa na nyinyi time kuna road trip ilikuwa, where do you call this? Aha. Masinga TT.
Masinga TT.
Yes, I was there and mlificha hiyo event vizuri sana na nilienjoy. Hata mimi nilikuja later kuiona YouTube.
Yeah.
And by the way, you really captured those moments which were key to that event.
Yes. Yes.
So Nas Media, mafans wa Nas Media, muendelee kufollow Nas Media.
Yeah.
Hapo huyo msichana post the right things at the right time, ana make sure zile ana edit anaweka zile vitu zenye za maana, the things that are key.
Yeah. Yes.
Hizo vitu zingine zenye hazileti leti hizo hatuhitaji sana, lakini ana make sure ame capture the right things.
Yeah.
So follow Nas Media. Then unafanya kazi fiti sana, na sisi wenye tunakosa ku attend hizo events, time tunaenda tunaingia YouTube tunazipata, tuna feel ni kama tulikuwa hapo.
Yeah.
So big up to all fans of Nas Media and keep up, keep up Nas Media.
Asante, asante. Wazi wazi jo. One last maybe question yenye maybe ama maybe last maybe say that you going to say maybe location na pia maybe social handles, maybe mahali penye wasee wanaweza kupata, ndio wale wenye maybe bado they aspiring maybe kusikia, wanasikia tu Kevo na they want to come, ama maybe wanaweza kuona even before they come, maybe unaweza wapea hizo social handles na maybe pia maybe unaweza waelezea location mahali penye uko Chuka Town.
Oh, thanks for that. Lakini mimi naweza sema mimi am an old dog kiplani.
Yeah.
Mimi kwa social media sikuagi fan. Mimi nakuwa tu niko tu WhatsApp, lakini I can give you my number. You can call me or text me on WhatsApp.
Yeah. Yes.
My number is 07 94 51 71 95.
Yes. Yes. Yes.
Mimi niko Chuka.
Yes.
Hiyo yenye niko kunitoka area kwa Maina.
Yes.
So ukifika tu Chuka town ukiulizia tu kwa Maina kwetu kuna ma spare parts utanipata hapo ndani.
Yeah.
Niko hapo tu katikati yao, katikati yao.
Yeah.
Shop yangu inaitwa Element Auto Spares.
Yes.
Lakini hiyo sijai brand sana huko nje, lakini ukiulizia tu Kevo wa Mastika, hata ukiwa wapi utatumwa hadi hapa.
Yes. Nani hapa?
Yeah.
Kabisa kabisa mazee.
Haya.
Shout out mazee, asante sana pia for hosting us.
Aha.
Nimefurahia mazee. Thank you, thank you so much.
You're so welcome again, Nas Media, you're welcome again, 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 again. Next time mseme mkuja mpate at least kuna kachai ama kuna ka something else kenye tunaweza sherekea pamoja.
Kabisa kabisa jo.
Haya.
Thank you so much, Kevo.
Haya, big up.
Asante, asante.
Haya.
Halo, ni aje bro?
Poa poa, niko fine.
Uko vizuri? Mazee naona unapiga shughuli safi. Wewe ni mechanic hii area?
Mi ni mechanic ile.
Ehe. Mambo iko aje?
Mambo iko safi.
Ehe. Unaundianga nini? Unaundianga bike gani?
Ni kila pikipiki hapa.
Kila pikipiki. Sana sana ni type gani iko common huku Chuka?
Tigers Captain every ya mchene yote, type yote.
Bike zote na boxer pia. Wewe ni bike gani yenye umebombea kuunda sana? Ni timing chain ama hizi zenye si za timing chain?
Zote zote.
Zote zote. Wanakuitanga aje huku?
Mweti.
Mweti.
Ama yo.
Ama yo.
Yo. Wa kwa akina Mbae.
Yeah.
Kabisa jo.
Yeah.
Anyway, garage yenu inaitwa aje mzae?
Kwa Maina.
Kwa maina huko.
Kwa Maina. Kwa Maina. Hii ndio the biggest garage ama? Ama kuna ingine?
Na ndio hii ndio kubwa.
Kuna ingine hapa next.
Ehe. Lakini ndio kusema. Kabisa kabisa jo. Unataka kuambia mafans wako aje? Wenye wewe unaundia bike.
Ndio wakuje kila siku.
Oh, nataka kuambia service yao wakiona iko.
Sawa kabisa.
Uko salama? Uko aje lakini?
Niko fiti kabisa.
Fiti kabisa. Wewe unaitwa nani?
Mimi na wananiita Kim.
Kim. Kim, wewe unapiga shughuli gani hapa?
Mimi napenda kuanga mechanic wa nduthi hapa.
Mechanic wa nduthi. Leo ni saa 5 na ushang'ara sasa, mambo ya nduthi ushaweka chini kwanza.
Kama kawa.
Kama kawa. Remember sasa kuingia shughuli watu watu.
Si ndio hiyo.
Kabisa jo. Umekuwa mechanic for how long?
5 years.
5 years. Shughuli ya mechanic ikoaje hapa Chuka?
Sio mbaya vile.
Sio mbaya.
Isipokuwa venye tu
Economy iko.
unajua hali venye iko.
Vile hali iko. So far unaweza sema ni nduthi gani zenye maybe wewe unaundianga sana?
Huku tunatengeneza zote.
Zote.
Isipokuwa sasa venye mambo haiko sawa.
Kabisa kabisa jo. Unaweza ambia mafans wenu wa hii garage yenu aje?
Waingie kwa wingi.
Waingie kwa wingi. Waendelee kukambi.
Yes, ndio hiyo. Waendelee kukam.
Na watapigiwa shughuli safi.
Kabisa.
Kabisa kabisa jo. Asante sana wazee Kim. Unaweza pia namba ya simu, maybe wanaweza kutafuta pia kwa simu.
Si pia 99 063 786.
Namba ya simu ni 07 Kabisa jo. Wazi bro.
Aya, niko fiti.
Uko vizuri?
Aha.
Ah, mambo iko aje?
Iko fresh.
Hii ni area gani?
Hapa tuko kwa garage ya kwa Maina opposite Consolata.
Consolata. Aha, wewe umekuwa mech for how long?
Sasa niko na 3 years.
3 years. Kazi imekuwaje ya umech?
Ha?
Kazi ikoaje ya umechanic?
Si mbaya vile, lakini matime kuna time kuna kaukaa bana hadi kuna kaukaa vibaya sana.
Kuna kaukanga. Lakini si ni biashara zote, si biashara zote zinakuwa tu hivyo.
Ni zote tunaelewa. Tunaelewa ni zote.
Kabisa jo. Maybe ni shughuli gani umebombea sana? Unajua kwa bike kama kwa kacha kuna lights, kuna mataa, kuna hiyo kinyambi, kuna wase wanapenda hizi stories za kuchomelea nini, kuweka machuma. So wewe umeivia wapi?
Sasa hapa nayo, hapa tuna deal na kila kitu, lakini mi kitu nimeivia sana ni wiring. Wiring niko sawa.
Wiring uko sawa.
Hadi mambo ya engine bado tuko sawa.
Mambo ya engine pia. Aha, ma timing chain hizo mavitu zote.
Matiming zote ukikuja nazo zote tunatengeneza.
Kabisa jo.
Bora tu usiogope mechanic atuseme ni kijana.
Wewe ni kijana kabisa jo.
Hapo unatambua kazi.
Uko social media ama ni namba unaweza wadunga?
Mambo ni mwejeje bana.
Ati?
Uko social media ama
Social media bado hatujafika huko, lakini tuko na mipango.
uko na mipango?
Tuko na plans.
Namba ya simu akitaka kukupigia ni gani?
Sasa hiyo ukinitaka kunishika na namba ya simu ni 0115 689 843.
Kabisa jo. Na mafans wako wote wenye wanaundianga hapo kwa maeneo unawaambia aje?
Nawaambia wanafanya kazi poa kutuletea kazi. Tunatambua sisi mechanic huku Chuka peke yake, lakini tunashukuru kwa kutuletea kazi.
Kabisa kabisa. Wadri aje baba?
Niko fiti, niko sawa, mambo iko sawa.
Uko vizuri? Mambo imekuwa aje? Aha. Wanakuita nani huko?
Mi wananiita Kajana ama Katu, kwa majina ni Mochiri hivyo tu.
Muchiri. Kabisa jo. Umekuwa kwa shughuli for how long?
Mi niko shughuli kwa for 7 years.
For 7 years. Mambo ya bike iko aje? Ni kitu yenye ulikuwa umesomea ama maybe tu ulijipata kwa story ya kuunda bike?
Mi nilijipata tu huko tu hivyo tu, kwaso tu hivyo.
Ulijipata tu, kuhaso tu. Lakini for now sasa ushaivia mambo ya bike.
Mi nimeivia tu huko, hakuna shughuli ingine ya sema, inanilisha tu, ni hiyo tu peke yake.
Ni hiyo tu. Na huku sana sana unajua hii ni area ya miraa. Bike na story ya miraa naonanga zile mingi maybe huwa zinaharibika sana ama juu hiyo speed naonanga wanaendanga speed sana.
Shughuli yenyewe ya miraa mimi siwezi nikakuelezea sana, lakini shughuli ya bike mimi ndio naweza nikakwambia iko sawa, yaani iko fiti yani.
Iko sawa. Ah, lakini si hiyo miraa naonanga pia inapelekangwa na bike.
Mimi sijui mambo ya bike juu, sijui mambo ya miraa juu, lakini mambo ya bike naweza Sijui mtu ametoka wapi, lakini amekuja hapa na bike yake, sijui ametoka wapi. Si unajua lazima nimuelezee venye iko.
Lazima umuundie.
Lazima niode.
Aha, mnaundia garage inaitwa aje?
Mimi naingia kwa Maina.
Kwa Maina.
Hapo ndo mimi nafanyia kazi yangu.
Unafanyia kila siku. Mafans wako unaweza wapea namba ama maybe wakitaka kutafuta
Hata nikikataa kuwapea namba niwaambie watu wanipate hapa kwa Maina kila siku mimi nakuanga hapa.
unakuanga hapa. Kabisa kabisa. Asante mazee.
Haya.
Hello.
Halo halo.
Niaje Donga?
Fiti fiti.
Uko vizuri?
Niko best.
Mambo iko aje?
Mambo iko fiti?
Ehe.
Eh.
Mbona uko area Papa Customs?
Sisi hapa ndio tunafanyanga shughuli zetu za nganya. Hapa ndio shughuli za Chuka Finest. Hapa ndio wanakujanga wanafanyiwa shughuli safi safi.
Yeah.
Wanafika bei wanafanyiwa shughuli fiti fiti.
Kabisa jo. Wewe ni rider, wewe ni msee pia, unapiga shughuli gani?
Mimi saa hii mimi ni rider lakini nafanyanga shughuli za electronics huko. Lakini mimi natambua senge bana.
Unatambua senke.
Natambua senge bana. Nilibaiwa gari nikauza nikanunua senge bana.
Ukanunua senke.
Nikanunua senge bana.
Senke ni kila kitu.
Senge nayo hiyo kitu ni tamu bana. Wewe toa senge na gari.
Na gari.
Hapana.
Aha.
Hiyo haiwezekani.
Shughuli yako umepigiwa wapi?
Shughuli yangu nimepigwa hapa kwa Papa. Bana. Papa shughuli ni safi, ni clean clean hapa. Ukifika bei shughuli the same same.
Inakuwa vizuri.
Nakuwa best.
Bike yako inaitwa aje?
Bike yangu ndio ile pale S class, ama zero.
Zero. Nikuulize aje, bike yako iko na channel ama ni yako ni tu private tu?
Yangu ni private, yangu ni private.
Na haina channel, iko tu.
Hapana, iko tu.
Iko tu. Lakini huwa inawakunywa mbaya sana.
Vibaya sana kuwagongeni kadaile bana. Kuwagongeni kadaile. Ay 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 ay. Kwa ile wezi nitoa, wezi niambia kitu.
Ni msee mgani unataka ku big up mwenye unajua mwenye ako online ama ni designer unataka ku big up?
Maboys watu wa nini ni wengi, ni wengi lakini bana waambia tu big up bana. Kanyangia hapo tu mahali tuko. Laini ni hiyo tu.
Na wase wa Nas Media unawaambia aje?
Bana waendelee tu kusupport, kusubscribe hapo, mnafollow pale TikTok, hata pia anasikia fiti, anaendelea kuwafanyia shughuli safi safi.
Kabisa jo.
Bana bana.
Mambo iko vizuri?
Mambo iko fiti.
Kabisa jo. Thanks mazee.
Hapa sasa angalia hapa ndio hizi ndizo za mafuta taa. Zenye mliambiwa na Ruto ndio hizi sasa.
Hizi zinatumia mafuta ya taa.
Hizi ndizo zinatumia mafuta taa sasa. Mkitaka sasa hiyo shughuli mnakuja hapa, tengenezewa inaanza kutumia mafuta taa. Bana.
Kabisa.
Alafu man watu wazae, watu wazae.
Watu wazae.
Watu wazae bana.
Watu wazae na wale.
Watu wazae na walae.
Na wale.
Wewe ni mbaya, ni mbaya kabisa.
Ni mbaya. Kabisa. Baby girl.
Poa sana, niko vizuri, mambo iko tu fiti, si tuko tu hapa.
Uko vizuri? Mambo inaendelea aje?
Hii garage ni moja town, garage ni moja Papa Custom kale.
Garage ni moja hii town. Papa Customs. Wewe unapigianga nini hapa?
Yeah. Mi niko tu hapo ndani nikishughulia ndani kuuzia tu vitu mataa. Pia tu. Yeah.
Mpaka wafurahie.
Watafurahia. Yeah.
Ah, hiyo ni mzuri. Nimesikia kuna shughuli inaitwa kwa Mbae. Kwa Mbae ni wapi?
Kwamba ni Chogoria na lazima tufike huko kesho. Hapo kwa kina Mwenda hapo mali hakuna gate hapo, lazima tufike hapo kesho. Msikose kwenda man. Lazima tufike hapo.
Nasikia kuna mbogi ingine tena 26. So nyinyi ni kama mtakuwa mnaenda kutayarisha.
Kesho sisi ndo tutaenda kutayarisha kesho. Then next Sunday tupatane huko sisi wote.
Sasa sisi wote. So unakaribisha watu na Papa Customs Garage itakuwa area.
Huko lazima tuende. Yeah.
Kabisa kabisa jo. Nini imekuvutia kuingia kwa studio ya Senke?
Huku hii story ya Sinki is like hiyo kusaidia hiyo like mahali tutaenda kesho. Wanafanya tu kazi poa fiti.
So shughuli ya nduthi ni wasi wako united mbaya sana.
Yeah.
Ah, very nice. Na hapa so far biashara imekuwaje?
Biashara iko tu poa. Watu wanatusupport. Yeah.
Kama vile mtasupport kwa kina Mbae.
Ka venye tunaenda kusupport huko kesho kwa kina Mbae hapo kwa kina Mwenda mali hakuna gate. Huko lazima tufike kesho.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Unataka kuambia je mafans wa Papa's Garage?
Tunashukuru sana kwa kutupea support. Yeah.
Kabisa kabisa jo. Na mafans wa Nas Media unawaambia aje?
Waendelee kukusupport na kukufollow. Kabisa wakusupport kabisa. Yeah.
Miaka ni yote.
Miaka ni yote lakini term ni moja.
Tamu ni moja.
Moja.
Wewe ni noma jo. Wewe.
Na mafuta bana waangalia hapo.
Waangalia kwa mafuta.
Hapo sana kwa mafuta.
Si nimesikia huku zinatumia kerosene. Ni mbaya.
Like sahi ni mbaya, ni mbaya.
Hadi diesel zinatumia. Kabisa jo. Waambie jina hapa mahali penye watakufollow hapo TikTok.
Ni Bliana TikTok, Facebook.
Yeah. Blian Bliana.
Ehe.
Na garage ni Papa.
Papa Custom.
Papa Customs.
Mazee, asante, asante.
Okay, shukran.
Ya Chuka.
Kazi mzae, ni aje bro?
Fiti sana mazee.
Waambie kitu, waambie kitu.
Hapa tunawaambia kesho ni kwa mbae.
Ehe.
Nduthi ya Chuka, nduthi ya Chuka tuko area na tumejipanga, lazima kesho tufike.
Ehe.
Na tunawaambia manzee tunafaa kuwa united. Mbogi zote kesho mkikuja tupatane.
Eh.
Bana.
So kesho ni timu ya huku inaenda ama ni mpaka hiyo siku nyingine ndio
Timu yote na bado hiyo siku nyingine bado tutafika, lakini kesho tunatangulia.
ni mnatangulia kwanza?
Kesho tunatangulia kwanza.
Hiyo ni mambo ya nyumbani.
Yaani mambo ya nyumbani. Kesho kwa mbae lazima tufike.
Ehe. Lazima mpike.
Bana, lazima tuonyeshe united.
Kabisa jo. Hapa hii area mbona mnatambua hii area?
Ndio hiyo. Hii area ya Chuka.
Ehe.
Hii area ni mbaya.
Ehe.
Hii area ni mbaya, ukiingia huku hata wewe utapenda.
Utafurahia.
Lazima, si unaona huku si pia unaangalia unaona.
Shughuli ni hatari.
Shughuli ni hatari, ni mbaya. Shaka hapa anaonyesha mambo mbaya mbaya, si unaona?
Ehe.
Shughuli ni safi safi na ukiingia hapo utabambika.
Ehe. Na designer ni mmoja.
Na designer ni moja.
Hii area yote.
Hii area yote hakuna mwingine.
Ehe. Kabisa jo. Wewe bike yako iko ama pia una plan kupitia Una plan kuingia Riko?
Yangu na plan kuingia Liko, bado sijaingia lakini nitaingia.
Na Riko ni moja.
Na Liko ni moja.
Ehe. Kabisa jo. Unataka kuambia je mafans wa Nas Media?
Mafanzi wa Nas Media. Naambia wote wa follow hapo, ukiingia pale YouTube, ukiingia pale TikTok, everywhere wewe hizo zote mfollow na mlike kwa wingi.
Kabisa jo.
Ndio hiyo. Hakuna kuview bila kulike.
Kabisa kabisa.
Bana, hiyo ndio form.
Wazi mazee.
Ndio hiyo.
Asante.
Aye.